Ukame unaoshuhudiwa kaskazini mwa nchi unaongezeka kila uchao, huku viongozi kutoka eneo hilo wakiitaka serikali kutangaza hali hiyo kama janga la kitaifa.
Na wadi 9 kati ya 10 za kaunti ya Isiolo zimeathiriwa vibaya na ukame kiasi cha kaunti hizo kutangaza hali ya dharura.
Emily Chebet amerejea kutoka Isiolo na kutuchorea taswira ya hali halisi.
Miti iliyonyauka na vumbi jingi ndiyo taswira inayokukaribisha katika kaunti ya Isiolo, moja ya kaunti ambazo zimeathiriwa vibaya na ukame ambao umewaacha Wakenya zaidi ya milioni 5 katika hali ya njaa. Jamii hapa ambao wanategemea mifugo kwa mahitaji yao ya kila siku wamepoteza hadi 80% ya wanyama hao msimu huu wa ukame uliokithiri. Marashi Eksalam mwenye umri wa miaka 55 ambaye ni mama wa watoto wanne anatueleza kuwa hajawasha moto nyumbani kwake kwa siku 3 kwa sababu ya kukosa chakula.
Saa hii hakuna mfugo hata moja. Ile kitu anategemea na tu jirani, anaenda kwa jirani anapatiwa chai. Ikifika lunch pia anaenda kwa jirani anapatiwa lunch, supper 9 hivyo hivyo.
Mtu alikuwa na ng'ombe 100, saa hii kuna 3 10. Mimi mwenyewe hata juu ilikuwa na 70, sasa iko 12.
Ile mfugo iko hapa saa hii hana lishe, hata maji yenyewe kupata ni ngumu, kwa sababu ile maji kwa hapa ni chumvi.
Maji na chakula cha mifugo imekuwa nadra humu. Ng'ombe hawa wamelazimika kula kile kwa kawaida hawangekula, lakini kwa sasa lisilobudi hutendwa.
Mimi niko miaka 68 tangu nilizaliwa, na sijawahi kuona kiangazi kikali kama hii maishani mwangu, ambaye maji na nyasi imekosekana kabisa totally, hata matawi kwa miti yanakosekana.
Mito mingi imekauka katika eneo hili, kina mama na watoto wakilazimika kutembea mwendo wa kilomita kadhaa kutafuta maji. Maji ya mto wa Ewasonyiro ambao mkondo wake unapitia katika kaunti hii ya Isiolo kuelekea kaunti jirani ya Garissa yamepungua mno. Huu ni mto wa Ewasonyiro, wenyeji hapa wanaijua kama mto Gotu kwa sababu ya jina la kijiji hiki. Tunaarifiwa na wakazi hapa kwamba mto huu ulikuwa unajaa hadi pomoni, lakini kufuatia mabadiliko ya tabia nchi, mto huu uko katika hatari ya kukauka. Jamii ambayo imekuwa ikijitegemea kwa sasa inategemea wahisani na wasamaria wema. Hali ya Mama Marashi ni mfano tu ya jinsi wakazi wengi wamesalia katika kaunti hii ambayo tayari imetangaza ukame kama janga la kaunti.
All the resources that we've had, we've given the governor the authority as a county assembly to channel all the resources to mitigate on this drought issue. As a county government, that is what we have done. And also through declaring this county as a disaster, we have appealed to development partners.
Kulingana na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu ambao walikuwa katika kaunti hiyo kugawa chakula cha msaada kwa ushirikiano na kampuni ya simu ya Airtel, hali ya ukame bado ni mbaya sana katika taifa la Kenya.
The president himself actually called on us as the corporates to come in and assist, and that's the reason why we're here as Airtel. We made a small donation sometime last year. Of course, this is not the end. We continue supporting community.
The reality is that even where it rained, and in some of these parts it did not rain, but even where it rained, it was not adequate amount, but also it was not distributed well. So which means that there was very little relief, you can say, which, as you can already see, January, now we are into February, it is hot, it is dry, there's no more rain, which means even any little gain that could have been made is actually going to be lost.
In the next 2-3 months, if the situations go on like this, then we will have to bear with reports of people dying out of hunger.
Visa vya utapiamlo vinaendelea kuripotiwa maeneo kadhaa katika kaunti hii.
Moderate malnutrition tuko na 72 children, that is 0 to 59 months. Then pregnant and lactating mothers tuko na 24. Wale wamelemewa tuko na 2 cases now, for now. Hiyo ni severe acute malnutrition.
Before, the most vulnerables are even less than 100 households, but now almost Among the 1,200 households, they are all at the same level.
Kulingana na wakaazi hapa, kuna haja ya kugeukia kilimo ili kukidhi mahitaji ya chakula, kwani ufugaji umekabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maji na lishe.
Tulisema the way forward sasa ni tutafanya tu namna ya kulima. So tumehata suggest kama NGO wako tayari watuchimbie madams kubwa hapa chini ili hii maji ya mvua wakati hivi laga naleta maji ichikwe, alafu tuweze kupanda mboga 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 ili tuweze badilisha nini tuwe na katika mabadiliko.
Kitu inaitwa chakula mboga kidogo kidogo, si mimi iko boloti kubwa mimi nauza lima hapa kwangu nipate mboga yangu, isipokuwa hakuna tabu, tabu yangu ni ya maji.
Viongozi kutoka maeneo ya kaskazini mwa Kenya wameitaka serikali kutangaza ukame kama janga la kitaifa. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.